Umepata wote wameingia. Baada ya hapo akazindukana. Haji Khamisi alilia sana, asema mimi Said Hussein kweli nimekuwa rafiki, mimi Haji Khamis nimekuwa rafiki wa Said Hussein, mimi ni mtu wa kumsahau Said Hussein. Akalia sana, akamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ampe tena usingizi ikiwezekana, na amuone tena mtume ikiwezekana. Amemsahau Said Hussein. Mwenyezi Mungu akampa taufiki, usingizi ukaja, akalala. Mtume akamjia akamwambia, Haji Khamisi, haya umemsahau nani? Akampa ile jina mzee, akamwambia hapana, tafuta mtu mwingine. Haji Khamisi akazidi kulia usingizini, ana husnu dhana Said Hussein, leo mtume anakataa. Haji Khamisi, tafuta mtu mwingine. Analia, akaambia huyu haombewi, anaombea watu ni moja kwa moja ashiki nabii. Tafuta mtu mwingine uandikiwe, sio huyu. Mambo ni mingi sana, tuingie katika yaliyokusudiwa. Alikutaka mwenyewe Babdeo. Tunasoma tarehe ya mzee ambaye kwamba fahuwa Hussein ibn Ahmad ibn Saleh ibn Alwi ibn Abdullah ibn Hasan al-Qadhi ibn Ahmad ibn Abdullah sahibu Tuyur ibn Ahmad ibn Harun ibn Abdurrahman ibn Ahmad ibn Abdullah ibn Muhammad Shayba Jamal al-Layl ibn Hasan al-Muallim ibn Muhammad Asadillah ibn Hasan al-Turabi ibn Ali bin Faqih al-Muqaddam ibn Ali Muhammad Bad ibn Khalid Qasam ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Mubtakar ibn Ubaidillah ibn Ahmad al-Muhajir ibn Isa ibn Muhammad ibn Ali al-Uraydi ibn Jafar al-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn as-Sibti ibn al-Imam Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib zawju Fatima az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sharif Hussein amezaliwa. Sheikh, naomba kidogo kiti, nina maradhi ya miguu natetemeka, naomba simama muda mrefu siwezi, naomba radhi. Amezaliwa Said Hussein katika nchi ya Kenya, mji unaoitwa Lamu, katika mtaa wa Riadha, ili mwezi wa tatu 1352 Hijria, sawa na tarehe zetu tunazozipenda hizi shafahamika, tarehe 25 mwezi wa 6 1933. Na mpaka anakufa Said Hussein kwa tarehe zetu za sasa hivi hizi ilikuwa anafika miaka 88 na inazidi miaka 90 kwa takwimu za miladia. Sharif Hussein ameanza kusoma Quran ndani ya msikiti wa Riadha ulioasisiwa na babu yake Al-Habib Saleh bin Ali Jamalil Layl, na waliokuwa wakimsomesha yeye wa kwanza ni Asad Umar bin Ali al-Aidid, shemeji yake huyu alikuwa ni mume wa dada yake. Na huyu Said Umar al-Aidid alikuwa akisaidiwa na mzee Al-Muallim Ali Swabu. Mzee Ali Swabu alikuwa amehifadhi Qur'ani,